Baba Mungu, katika jina la Yesu, tazama Yesu, wakati huu na majira, naleta neno ufalme wa mbinguni. Naomba Roho wako Mtakatifu, naomba Yesu nguvu zako. Baba Mungu, naachilia Baba mfalme nguvu kutoka mbinguni. Naamuru mahali hapa utakaso wako katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mguse mwenzako, mwambie kwamba tazama, mwambie kuona. Amen. Haleluya. Mwambie kuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika kitabu cha Amos 8 kuanzia mstari wa kwanza. Enda nami mahali hapo. Haya ndiyo aliyonionyesha Bwana Mungu. Tazama kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Akaniambia, Amos, unaona nini? Nikasema, naona kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Ndipo Bwana akaniambia, mwisho wao umewajilia watu wangu Israeli, sitawapita tena kamwe. Rudi na mimi katika mstari wa kwanza. Haya ndiyo aliyonionyesha Bwana Mungu. Tazama kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Akaniambia, Amos, unaona nini? Nikasema, naona kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Ndipo Bwana akaniambia, mwisho wao umewajilia watu wangu Israeli, sitawapita tena kamwe. Rudi hapo tena, nitasoma. Haya ndiyo aliyonionyesha Bwana Mungu. Tazama kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Akaniambia, Amos, unaona nini? Nikasema, naona kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Ndipo Bwana akaniambia, mwisho wao umewajilia watu wangu Israeli, sitawapita tena kamwe. Fungua nami katika kitabu cha Zakaria, Zakaria 4. Zakaria, tulia hapo kwenye Zakaria. Nitasoma. Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu amshwavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake. Mstari wa 3. Na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wa kushoto. Nitarudia mstari wa kuanzia 1 tena. Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, Akaniamsha kama mtu amkavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake. Haleluya. Uko pamoja nami? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujiulize wewe mwenyewe, hichi kikapu cha matunda wakati wa hari. Wakati wa hari ni wakati gani? Wakati wa hari. Tazama, ninaona kikapu cha matunda wakati wa hari. Haleluya! Tazama, naona kikapu cha matunda wakati wa hari. Ni wakati gani? Tazama, naona kikapu cha matunda wakati wa hari. Nani aliulizwa hilo? Ni nani aliulizwa? Akaniambia, Amos, unaona nini? Hebu gusa jirani yako, mwambie unaona nini? Haleluya! Muulize tena, unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini? Mwambie kujibu. Unaona nini? Mwite huyo jirani, mtaje na jina lake. Haleluya! Mtaje na jina huyo mtu, mtaje, muite na jina lake kama unalijua. Haleluya! Nataka nione ukimuita huyo mtu, muite na jina lake, umuulize unaona nini? Unaona kitu gani mahali hapo ulipo? Haleluya! Mwambie kujibu kile ambacho anachokiona. Anaona kitu gani mahali hapa? Haleluya! Amen. Amos, unaona nini? Nikasema ninaona kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Haleluya! Amen. Haleluya! Anaona matunda, kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Wakati wa hari ni wakati gani? Wakati wa hari ni wakati gani? Wakati wa ukame. Wakati wa ukame kunatokea matunda. Wakati wa jangwa kunatokea matunda. Wakati mahali pale ambapo kuna nchi kavu kunatokea matunda. Mahali pale ambapo ulikuwa huamini ya kwamba kutatokea matunda, mahali pale lile jambo ulikuwa unajua ya kwamba haulijui wala hauamini ya kwamba kunaweza kutokea, ndio hapo Mungu anapotenda. Ambapo unasema ya kwamba mimi ndo nimekaa siwezi, yani sina matumaini, hapo ndo kunatokea. Haleluya! Naona kikapu cha matunda wakati wa hari, yani tuseme wakati wa ukame, hapo ndo kunatokea baraka zako. Wakati ambapo unasema ya kwamba mimi tu nimeishiwa tu, hapo ndo kunatokea muujiza wako, hapo ndo kunatokea kazi yako. Wakati unasema ya kwamba mimi ndo sina furaha na amani, hapo ndo furaha inatokea. Naona kikapu, si kikapu, kikapu ati kitupu cha matunda wakati wa hari. Haleluya! Akaambiwa ya kwamba umeona vyema, basi ujue ya kwamba Sikia, mimi Mungu sitawapita tena wana wa Israeli, nitawapitia mahali hapo, sitawapita na kando. Mahali hapo ulipo unaona nini? Unaona nini? Maanisha ya kwamba aliyekosa matumaini, aliyekuwa ameambiwa ya kwamba jambo wewe haitakuwa hivi, haitakuwa hivi, jua ya kwamba itakuwa. Wakati wa hari kunatokea matunda, wakati wa ukame kunatokea matunda, wakati wa ile shida ndio Mungu anapatikana, wakati wa hiyo shida yako ndio Mungu anapatikana. Wakati wa ile shida unasema mimi sitaweza, ndio Mungu mahali pale anapatikana. Wakati wa kusema mimi nimeishiwa, ndio Mungu anapatikana. Wakati wa kusema ya kwamba watu wamenisema vibaya, ndio hapo Mungu anapatikana, ndio hapo matunda yanaingia. Yaani kuna nasema ya kwamba kitu cha kushangaza cha muujiza kitokee nyumbani kwako, kitokee nyumbani kwako. Ule wakati ambao kile kitu cha kushangaza cha miujiza kitokee nyumbani kwako, kitokee nyumbani kwako, kitokee nyumbani kwako, kitokee nyumbani kwako. Aliyekuwa anadhulumiwa, aliyedhulumiwa, nasema kitu cha miujiza kitokee nyumbani kwako, kitokee nyumbani kwako, kitokee nyumbani kwako. Waliosema ya kwamba wewe hautaweza, nageuza maneno yao uweze. Kila ambao wanasema, watu walikuwa wanazoea kwamba mahali unapoishi ni mahali kwa jangwa tu. Pale jangwani ndio Mungu analeta chakula. Pale mahali ulipo ndio Mungu analeta chakula. Pale mahali ambapo watu wanasema huwezi, hapo hapo tunda wakati wa hari, wakati wa shida zako, wakati wa hii shida, wakati wa hii shida, watu wamechimba mashimo juu yako, wakasema mtu huyu ateseke, mtu huyu abaki pale alipo. Sasa ninasema ya kwamba hauwezi bakia hapo. Watu waliosema kwamba utakufa na njaa, yani ninamaanisha unakuwa unaishiwa. Sasa inabadilisha maneno hayo, maana Mungu amesema sitawapita tena watu wangu. Mwisho wao wa matatizo umefika, mwisho wa matatizo yao umeshafika, mwisho wa matatizo umeshafika. Nasema ya kwamba mwisho wa matatizo, mwisho wa kilio. Kuna watu wanalia, kuna watu walikuwa wanalia, kuna watu walikuwa wanalia, wanalia juu ya mambo hayaendi. Sasa ninasema ya kwamba mwisho umeshafika. Kuna watu wanahuzunika, kuna watu mioyo yao ina mzigo, kuna watu mioyo yao ina mzigo, wamekosa amani. Kuna watu mioyo yao wamebebwa na warafiki, kuna watu mioyo yao imekosa furaha, kuna watu wanaishi na matatizo tu saa zote na shida tu saa zote, nyumba zao hazina amani, nyumba zao hazina amani, yani ni dhiki kuanzia mwanzo. Huo wakati umeshafika, wakati umeshafika, wakati umeshafika, wakati umeshafika, wakati umeshafika, wakati umeshafika, wakati umeshafika. Yapatikane, yapatikane hapo, yapatikane hapo, yapatikane hapo, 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 ipatikane hapo, matunda ipatikane. Kilio cha mama huyu, kilio cha baba huyu, kilio cha baba huyu kimefikia mwisho. Tazama, Mungu amesema hatawapita. Hapa, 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 watu waliosema hapa, watu waliosema ya kwamba huyu hawezi, kuanzia sasa ninaona matunda, matunda.